Kuna kanuni. Ukiona mtu amefanikiwa, kuna kanuni. Kuto kujua kanuni sio kisingizio cha kuto kufanikiwa. Kwa hiyo kama hujui, usichukulie kisingizio, tafuta kujua na uzingatie ya kwamba hakuna kinachotokea kwa bahati. Kuelewa saikolojia si muhimu tu katika nyanja ya afya na mahusiano, bali pia kuna athari kubwa sana katika ulimwengu wa fedha. Watu walipoona ile mada wakati imewekwa pale, baadhi wakanitumia message, kwa hiyo utaongelea mambo ya ndoa. Hamna ndoa hapa, ni hela. Ndoa subiri vipindi vya effort. Katika ujinga, sijasema upumbavu, katika ujinga ambao tumeubeba kwa miaka mingi na lazima uondolewe, ni kushindwa kutambua ya kwamba ili ufalme wa Mungu uweze kusonga mbele unahitaji mlima unaoitwa fedha. Hata Yesu alikuwa anakusanya hela. Utanielewa baadaye. Siku anazikwa, kuna wamama wanatajwa, CV yao ilikuwa walimsaidia kwa mali zao. CV. Sasa wengine wakisikia mambo wasema ina maana kwamba mtu ambaye hana hela hataenda mbinguni. Usichanganye mada, kwenda mbinguni kwa damu ya Yesu, ila kuishi vizuri hapa kunataka hela. Yaani mbinguni unaenda, usije ukachanganya. Mbinguni unaenda, hakuna shida yoyote. Mbinguni utaingia vizuri kabisa, hakuna tatizo lolote. Mbinguni utaenda. Lakini ujue ya kwamba kuna msafiri wa mbinguni yuko hapa anaenjoy maisha, na kuna msafiri wa mbinguni yuko hapa anateseka. Wote wawili wanaenda mbinguni. Sasa yote haya siri yake kubwa ni nini? Kuna saikolojia ya uchumi na fedha ambayo ni muhimu kila mtu aweze kuijua. Ukimwona mpare popote akiwa anabana matumizi, sio ubahili, ni saikolojia ya hela. Hasa wao wanachanganya, nyie wabahili. Usichanganye na ubahili, ni saikolojia ya hela, lazima uijue vizuri. Mawazo yetu, imani zetu na tabia zetu kuhusu pesa huamua jinsi tunavyopata na kutumia, kuhifadhi na kuwekeza kwenye mali zetu. Yaani ukimwangalia tu mtu alivyokaa tu namna hii hivi, hata tu alivyovaa, unaweza kumtazama ukajua akili yake kiuchumi ikoje. Kuna mtu hata kama apate pesa kiasi gani, bado ni maskini kwenye fikra. Mchungaji, sijakuelewa. Hujawahi kuona mtu ana hela lakini haenjoy maisha? Yaani pesa zipo lakini ni maskini kwenye fikra. Lakini kuna mtu mwingine ukimtazama jinsi alivyo unasema huyu anafanya kazi chini ya kiwango. Akishtua akili yake kaenda zaidi ya hapo tu, ana uwezo wa kuleta matokeo makubwa sana. Na angaza angaza macho kama namuona mzee Marekana mahali, lakini sijui yuko wapi. Sikia kidogo, maana nakumbuka speech yake moja. Mgogoro wa Afrika sio ukosefu wa rasilimali, ni ukosefu wa taaluma ya namna ya kufikiri. Kama hujanielewa sema rudia. Ogopa mtu anayekupa cha kufikiri, mheshimu mtu anayekufundisha namna ya kufikiri. Mfumo wetu wa elimu ukiuchunguza kuanzia shule ya nasari, nenda sekondari, nenda mpaka vyuo, ni mfumo tuliofundishwa cha kufikiri, sio namna ya kufikiri. Pastor, sikuelewi. Wewe unayeongea hapo mbele sio mwalimu. Mimi sio mwalimu, mimi ni mchungaji, sikatai. Lakini nenda ukaangalie vizuri tulivyojifunza biology form 1, what is biology? Hukuelewa ila ulikariri. Nenda kwenye table unakariri 2 mara 2, unakariri. Lakini ukiuliza nini kinatengeneza hiyo 2 mara 2 iwe 4, ni ngumu kabisa. Kwa hiyo kama kuna ukombozi wa kwanza wa Mwafrika ni ukombozi wa fikra. Mali tunazo, mgogoro ni mtazamo. Mungu atusaidie sana. Sasa sikia hii. Katika mada hii ambayo inaanza leo, tutachunguza misingi ya saikolojia, historia yake, maendeleo na jinsi mazoea mazuri ya kisaikolojia yanavyowapelekea watu mafanikio bora ya kifedha na kuwafanya wengine kuwa maskini.
Baadhi ambao mmefuatilia nikielezea masuala ya saikolojia ya fedha, niliwahi kutoa mfano mmoja wa Dodoma hapa hapa. Nilichukua watu kadhaa, watatu hapo sokoni tu hapo. Mmoja nikampa 50,000, mwingine 50, mwingine 50, wakawa watu watatu. Baraka za Bwana ziwe nanyi, nikaondoka. Nikaja baada ya miezi 6 kuwatafuta. Mmoja ndiye aliyetengeneza shilingi 500,000. Wengine wote walisema pesa uliotupatia haitoshi. Mmoja ndiye aliyetengeneza zaidi. Wote walipewa sawa. Kilichofanya hii nyingine izae ni mtazamo wa nini? Wa kiakili. Ukiangalia vijana wetu wengi sasa hivi katika maisha ambao wanaishi, kuna kijana anamiliki simu ya macho matatu, iPhone, lakini hana uwanja wa kujenga nyumba. Ukiangalia thamani ya ile iPhone ni milioni 3-5. Lakini muulize una eneo la kujenga nyumba, hana. Nini kilichomfanya mpaka anunue iPhone lakini asinunue kiwanja cha kujenga nyumba? Ni mtazamo wa kifikra. Cheza na vitu vyote lakini usicheze na akili yako. Kitu chochote ambacho kinacheza na akili yako kiweke mbali kabisa. Kitu ambacho kinaathiri namna ya kufikiri weka mbali kabisa. Utaona ni kwa nini kuna mtu mmoja anaweza akafanikiwa, wametokea familia moja. Kuna watu hapa tulivyokaa namna hii, bosi wako unayemwendesha we ni dereva, una mafanikio kuliko bosi wako. Wewe ni mlinzi, una mafanikio kuliko bosi wako. Tatizo ni nini? Sio cheo, ila ni mtazamo. Kama tukijifunza namna ya kubadilisha mihemko yetu. Sasa hivi katika saikolojia kuna tafiti mpya ambayo inavuma sana kwa wale ambao mnasoma, inaitwa emotional intelligence. Huyu bwana aliandika kitabu kwa mara ya kwanza, alikuja kugundua ya kwamba mtu anaweza kuwa na IQ kubwa, anaweza kuwa na akili kubwa, anaweza kukariri vitu vizuri, anaweza kuwa smart kwenye ubongo wake, lakini akikosa umahiri wa mihemko, ile IQ yake ni sifuri. Yaani akili zako zote unapata A darasani, unapata A plus darasani, lakini kama huwezi kudhibiti mihemko, hutoboi kwenye maisha. Ndipo utajua kwamba saikolojia ni muhimu sana. Neno saikolojia ni elimu ya kuchunguza tabia za binadamu, mawazo yao na hisia zao. Inalenga kuelewa kwa nini watu hutenda jinsi wanavyotenda kama mtu binafsi au kama jamii. Mchungaji, hapo unamaanisha nini? Mtu akisikia yuko mbele ya mwanasaikolojia anaogopa, maana nafikiri kama ni watabiri wa kusoma akili. Tena mwingine anakuogopa kabisa kabisa. Ni mwanasaikolojia, ongea taratibu. Anaweza akakusoma. Sio watabiri, ila ni kwamba anaweza kujua ya kwamba kama hiki kipo basi na kile kipo. Siwafundishi kwenda kuchunguza watu, ila nawaambia tu kwa haraka. Mtu yeyote ambaye ukimuuliza swali anasema uongo, anajitahidi, anatumia nguvu nyingi kujieleza kuliko mtu anayeongea ukweli. Kwa ukiona mtu anahangaika kujieleza sana, jua kwamba ubongo wake unafanya kazi kubwa kuchakata taarifa ili ifae. Anajaji vitu, kuna kimoja kinakuja papo kinamwambia huo ni uongo, utashtukiwa. Ukiona kwamba utashtukiwa, kinamwambia siweka neno hivi. Kwa hiyo anahangaika sana kuliko mtu ambaye anasema ukweli. Walifanya utafiti watu wa masuala ya saikolojia ya ni criminal psychology. Wakamchukua mtu mmoja mbele, wakamweka mbele. Kwa mfano hapa nikuite, wakanyosha mkono akamwambia sema neno lolote la ukweli. Aliposema neno la ukweli, wakati anapushi mkono wake namna hii ilikuwa ni ngumu. Akamwambia sema la uongo. Aliposema la uongo, wakati inapushiwa namna hii mkono ulishuka haraka fia. Wanasema kwa asili tumeumbwa kusema ukweli. Kwa hiyo kusema uongo ni kazi kuliko. Sikia tena, mtu yeyote ambaye anasema uongo, hapa naongea na viongozi wanaohoji watu. Moja ya dalili ya kumtambua uongo, mtu ambaye anasema uongo, anaongea kwa haraka maneno mengi ili akuchanganye. Unapomuuliza ndipo ajue unataka kujua nini, akuelezee unachotaka, sio kilicho sahihi. Namba 3, eyes never lie. Unapomhoji mtu yeyote kitu ambacho unahitaji aseme ukweli, muangalie machoni. Kwa asili tumeambiwa na Mungu sema ukweli siku zote. Unapomwangalia machoni kuna namna tu ataenda tofauti. Sasa ujue kwamba tabia kinachoonekana nje asili yake iko ndani. Hiyo ndio sababu kubwa ya saikolojia. Katika muktadha wa fedha, saikolojia huangazia jinsi tabia hizi zinavyoathiri maamuzi ya kifedha na namna watu binafsi au makundi wanavyoelewa na kusimamia pesa. Hebu nitoe mfano wa haraka haraka. Katika magonjwa ya akili, Wanasaikolojia wote walioko hapa wanajua kwamba kuna kitabu maarufu sana ambacho ni kama Biblia ya wanasaikolojia, inaitwa DSM-5, ambayo imeingizwa hivi karibuni sasa hivi, ambao ni ugonjwa umeingizwa mpya katika ugonjwa wa akili, ni kukopa. Mbona mnanungunika? Yaani kuna ugonjwa kabisa wa kukopa, kisaikolojia amegundua upo na una dalili zake kabisa, zipo dalili kabisa. Na moja ya dalili kubwa, ili ukitaka ujue kwamba na wewe ni mgonjwa wa huo ugonjwa, wanasema unakopa ili ulipe deni. Kwa hiyo wakati unalipa ili hapa, unakopa tena ili ulipe. Kwa hiyo unajikuta kwenye maisha yako una watu uliowapanga kama watatu wanne, wote wanakudai. Na ili ujue kwamba wewe ni mgonjwa, wanasema akili yako sehemu ya ushawishi inakuwa na uwezo mkubwa kiasi kwamba kila utakaye mkopa ataelewa. Kama umenielewa nipungie mkono. Na unaweza kuwapanga watu hata kama mtu aje na hasira kiasi gani kwamba leo kitaeleweka, lazima lazima anipe hela zangu leo lazima. Unaenda ile ukutana na jamaa pap, kwa sababu ana ugonjwa wa kukopa. Unakuja na hasira yako yote, anakuambia tulia nikwambie. Ashakusoma, anakuambia tuombe kwanza. Hakuna we, mtu wa Mungu, dini umeacha. Unajikuta unaambia basi tuombe. Ile mkiomba tu unaambia leo siondoke hapa mpaka hela yangu unipatie. Sikia anavyokupanga sasa. Unajua kuna ile dili ya milioni kama 7 ya kampuni moja kutoka Mwanza. Sasa message hii hapa. Mzigo unaingia. Mzigo huu ukiingia hapa na kama milioni 18, 5 za kwako. Hizi zingine zote hizi naenda kulipa ada ya mtoto. Niko serious. Hela zipo. Kwanza kunywa chai. Kosa la jinai, ukinunuliwa chakula na mtu unayemdai, imekula kwako. Kuna watu wengine mko hapa mnasoma diplomasia. Nilisikia mmoja akifundisha masuala ya usuluhishi na nini. Katika diplomasia, mnapoenda kunegotiate mgogoro wowote, pale mnapoenda kwenye negotiation, usije ukakubali kula chakula au kinywaji cha yule ambaye mnapingana naye, amekumaliza. Kwa sababu kwa kawaida ukishakula tu pap cha kwake, nature inakuambia nilikufadhili. Unakuwa na bias. Ndipo utajua kwamba saikolojia ni muhimu katika maisha ya kila siku. Njoo acha habari ya mikopo, njoo kwenye habari ya kucheza kamari. Kucheza kamari ni ugonjwa wa akili kabisa. Unakuta kuna mtu hawezi kulala mpaka acheze kamari. Anahakikisha kwamba atakopa vyovyote vile ili tu acheze kamari. Ule nao pia ni ugonjwa wa akili kabisa. Sasa yote haya yanakusaidia kujua kwamba kumbe nahitajika kutumia akili yangu vizuri na kuelewa akili yangu inafanya kazi namna gani. Hebu sikia hii sentensi ikusaidie. Saikolojia ya utambuzi ni katika saikolojia moja ambazo ni muhimu sana, lazima kila mmoja awe nayo. Saikolojia ya utambuzi ni tawi la saikolojia linalochunguza namna binadamu wanavyotumia akili zao kufikiri, kuelewa taarifa, kufanya maamuzi na kutatua matatizo. Katika muktadha wa fedha, saikolojia hii hutusaidia kuelewa kwa nini watu hufanya maamuzi fulani ya kifedha hata wakati mwingine si ya busara. Siku moja tukiwa tuko hapa Dodoma kati, hapa ofisi yetu iko hapo, ilikuja kampuni moja ambayo inauza vyombo. Wakaja pale ofisini wakatueleza wanavyouza vyombo vyao vizuri, wakatuonyesha vyombo. Cha kwanza kabisa walichofanya, wakatupa ofa ya chombo kimoja kimoja, kila mtu pale pa, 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 pa. Mimi sitasahau nilipewa hita, lile birika la kuhiti maji. Mzee Mwambopo kama yupo atakumbuka vizuri. Nikachukua birika langu nikaweka kule ofisini nikatulia. Mpaka jioni ndo baadaye wananishtua, bwana vipi, mbona hujanunua kitu? Nikamwambia nyie mmenunua? Akasema tumenunua. Haya, mmenunua nini? Kila mmoja akanieleza. Nikamchallenge mmoja nikamuuliza, ulikuwa kweli na mpango wa kununua blender ya kusagia juisi? Sasa kweli. Sasa imekuwaje umenunua? Sasa jamaa ametuambia kwanza ni wajanja sana. Bei halisi ya hii blender 200,000, ila kwa nyie 120,000. Akili inakwambia umeokoa ngapi hapo?
Ukishakubali pale, wakati unaanza kuwazawaza kwamba itakuwaje, anakwambia chukua mtumishi, chukua. Sasa hela haitoshi. Usiwe na wasiwasi, utanipa mwisho. Kwa tayari unamwona amekupenda. Anakwambia sasa ili Brenda ende vizuri, kuna nani yake hapa hii. Unaona hii thermos hii, hivi vya moto, hivi vya baridi. Anaipitisha chini kidogo kama inaviringika namna hii. Anakwambia imara OG. Hamjagundua kwamba kuna wauza vyombo wanaopita huko mitaani kwa mama zetu? Hawa jamaa siku zote kampuni ipo kwenye promotion. Kila siku anakuambia tuko kwenye promotion. Na wale wataalamu wa kurusha vyombo vya udongo anakwambia hii ni imara. Akirusha nenda hivi kabisa, hamna kitu. Rusha. Wewe rusha. Utaelewa. Nakupa tu introduction kidogo. Mmegundua kwenye bidhaa wanapouza, hata ukiangalia mtandaoni au kwenye masupermarket wapi, sisi ambao tunanunua bidhaa kwenye masoko ya kawaida, sisi tuna nafuu, hawatuchezei saikolojia sana. Ila ambao mnaingia kwenye supermarket wapi huko online, unakuta bidhaa ni shilingi 100,000, anakuambia inauzwa shilingi 99 na senti 90. Amecheza na akili yako kiasi kwamba hapo kuna upungufu wa shilingi ngapi, senti ngapi? Ni kama senti. Akili yako itaona hii 99 hii ndio inayoiona, hata vile visenti huwa havionekani. Hapo umetumia akili tunaita subconscious. Kwa hiyo akili yako imeona 99, haioni 100. Kwa hiyo unajikuta umenunua automatic. Mtaona huko baadaye ufanyeje ili uepuke kununua vitu ambavyo hukutakiwa kununua. Njoo kwenye usafiri, tunaposafiri kwa kawaida tu tunaongea habari ya cognitive. Unaposafiri unaenda Dar es Salaam, ukashuka pale Morogoro, asubuhi uliwadamsha watu wa nyumbani kwako, wakakuandalia breakfast vizuri mapema, ukanywa chai. Ulipofika Morogoro, ulivyoona watu wanashuka nao wananunua vitu, na wewe ukanunua. Hapa ndipo tunapopishania wanaposema sisi ni bahili, lakini ukweli huwa tuna tabia ya kuwaza hivi, nisipokula andazi nitakufa. Ukiona sifi unasonga mbele. Kwa lazima ujiulize, hiki ninachokinunua kweli ninakihitaji kweli? Hivi nina haja nacho kweli kweli? Wote unaowaona ni matajiri wa fedha. Zingatia neno matajiri wa fedha, maana tutaangalia huko mbele jinsi alivyo. Ukiwatazama wote utagundua kuna kanuni zinazofanana walizo apply. Wote wachunguze, wote utakuta wako hivyo hivyo. Mtapewa mshahara sawa ofisini, lakini mkitoka hapo mwenzako ana maendeleo makubwa kuliko wewe. Hakuna uchawi, ila kuna utambuzi. Haleluya! Kwa lazima ujitambue. Elewa mwelekeo wako wa kifikra ni mwelekeo wa kufikiria kitu gani. Elewa fikra zisizo sahihi. Elewa namna ya kuzuia kitu ambacho unashawishiwa ambacho hukukitaka. Sikiliza hii. Mwelekeo thibitivu. Hii ni hali ya mtu kutafuta taarifa zinazosababisha kile anachokiamini tayari na kupuuza taarifa zinazopingana. Yaani kuna kitu nakiita ni bias. Kila mtu ana bias yake hapa. Yaani kila mmoja ukimwangalia hapa kuna bias ya kwake. Kila mmoja hapa. Natoa mfano haraka. Sisi wa Sabato tuna bias za kwetu. Sio za kiroho, ni za kisaikolojia. Kwa mfano, mchungaji akienda mimbarani kuhubiri bila tai, hajavaa suti. Yaani ikatokea Pastor Buse amepanda pale mimbarani anahubiri, amevaa kanzu kila Sabato. Sema huyu hayuko sawa sawa huyu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mkoloni wetu aliyetukoloni alitufundisha kwamba ili uwe smart lazima uvae koti na tai. Na hata kule kwenye vyuo vya uchungaji akina Pastor Moses Maka wanatufundisha, ni mwalimu wangu huyu, amenifundisha Kiebrania. Tunafundishwa tuvae hivyo hivyo. Sasa tulivyochanganywa akili, samahani kama nitakukwaza, joto la daa hivyo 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 uko pale mzee, jasho linakutoka. Yesu anasema, ukiulizwa ndugu yangu, punguza hizi nguo, hapana. Yaani Roho Mtakatifu na tai na koti Wana uhusiano wa karibu. Bias. Kila mtu ana bias yake hapa. Hata unavyotuona hapa, kila mtu ana bias yake hapa kabisa kabisa kabisa. Kila mtu. Kuna namna ambavyo mtu akusalimia utasema kwamba hana heshima huyu. Ni bias tayari. Kila mmoja ana bias yake. Tulikuwa Mbala hapo na mzee Lekundayo tunafanya mkutano pale. Akaja mzee mmoja wa Kimasai, mzee anaheshimika. Master Guide akaja. Akaanza kumwambia, hey, hey, wote mwende kwenye nani? Kwenye mkutano. Hey. Yule mzee akamtazama yule kijana afu akatuuliza, huyu mtoto wa nani huyu? Yaani baba yake tunataka tumjue, ambaye hajafundisha mtoto heshima. Master Guide hapa anakuambia nilikuwa na watoa watu waende kwenye mkutano. Hiyo ni bias tayari. Kwa hiyo kila mtu ana bias ya kwake. Ukitazama hapa kila mtu ana bias ya kwake. Sikiliza sasa. Mfano, mtu anaweza kuendelea kuwekeza kwenye biashara fulani kwa sababu tu anaamini itafaulu, hata kama kuna ushahidi kuwa inashuka. Hiyo ni bias. Biashara inashuka, lakini nakwambia hapa hapa nakomalia hapa hapa. Unaambia lakini biashara ina drop, fanya analysis. Nakwambia mimi hapa sibanduki. Bwana vipi? Asema mimi ni mtu wa kuuza mboga, mwisho wa kunukuu. Hata hashtuki kabisa. Utagundua kuna wengine ambao wanawekeza katika staili ambayo anawekeza kwa vile fulani amewekeza. Utanielewa kama ninavyoeleza ifuatavyo. Mmewahi kuona zile biashara za kwenye madaftari? Hapana, bado hatujaelewana. Matikiti, lima matikiti ukiwa na eka moja, miche wanakuambia piga ua, mche mmoja ukutolea angalau matunda, kila moja uuze kwa bei ya chini kabisa, buku. Ukipigiwa mahesabu hapa ukishuka, hii biashara ina hela. Unajikuta watu wengi wamelima matikiti, nyanya, wengi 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 wengi. Ni sawa na hapo usikie Pastor Mmbaga aseme kitunguu saumu ni dawa. Subiria baada ya siku tatu, harufu. Kila mmoja ametafuna. Bwana vipi sasa? Pastor alisema ukitafuna angalau punje tatu mambo yako yako sawa sawa. Kuna uwekezaji ambao unavutwa na makundi ya watu, lakini sio wewe binafsi. Anza kufanya analysis kwanza. Ukisikia biashara inalipa, anza kuangalia kwanza, hii biashara inalipa, nani kasema, ametumia kigezo gani, alifanyia utafiti wapi, mazingira yalikuwaje. Mkisikia watu wanatapeliwa mitandaoni, wengi sana siku hizi wanatapeliwa mitandaoni. Ni shida nyingine ambayo ni kubwa sasa hivi, pesa zote zimeenda. Wale jamaa ambao wanafanya ule utapeli wa mitandaoni ni wanasaikolojia, wanatrainiwa. Hiyo ndio kazi yake kabisa. Anakuambia kabisa kwamba ukiwekeza shilingi 10,000 ukitupatia sisi tunaizungusha. Sisi tukiizungusha tuna biashara tunafanya. Hakuambii biashara gani. Anaweza kuambia tunazungusha huko na tunawakopesha tuna ni ikisharudi baada ya mwezi, katika ile 10,000 yako wewe unapata shilingi 5,000. Umekaa umetulia, pesa halali. Anakuambia kwa piga hizo 10 10 mara 5 ukiwa na 50,000 automatic hapo ni shilingi ngapi? 25. Kwa hiyo ukiwa na laki wanachofanya ni hiki. Unakubali, unashawishika, unaweka pesa kidogo. Ukiweka pesa kidogo wanaiongeza, unapewa. Kwa unaona kabisa niliweka 20 nikapata 10 faida. Anakuambia umeona ulichelewa wapi? Unapeleka zile zote chapu alizokupatia, unapewa na nyingine. Wana akili sana. Unaenda mpaka awamu ya tatu, unatoa nyingine, unapewa tena na faida yake. Baadaye anakuambia sasa hapa ulipo ukitoa kiwango hiki idadi itafika hii hapa. Automatic unakuta unachukua pesa nyingi unawapa. Ukiwapa tu pa, mtandao unasumbua. Bwana wabariki sana.